We hebu tuone kwanza, subirieni. Hebu we ongea, shida ni nini?
Okay, achana. Mimi naongea tu ukweli. Sasa dada, yule shemeji jamaa nataka kumuoa tu. Sawa. Sasa kusema eti mahali siku 800,000, mimi sijaafika.
Haya. Haya, wow. Nakukubali sana jembe langu.
Umeona? Acha wenge. Shobo tu.
Ah, fresh mwanangu, yani fresh kabisa. Yaani mimi na wewe.
Acha shobo.
Yaani ikiwezekana baadaye nakuongezea hela nyingine, sawa? Yaani hivyo hivyo.
Sio bure.
Unasikia? Ah, mna. Ipo hivi. Ngoja.
Kweli una uhakika kwanza hakuna kitu kingine chochote?
Ah,
Nitajua tu, mbona mimi ndo kivuruge mwenyewe ehe.
800,000 sasa hivi dada, hata mwenyewe ukipewa kusema eneo sokoni inaisha. Lakini sio la kumwozesha dada yetu. Yaani hapa cha msingi hapa wewe ndio upokee kuanzia milioni. Kama sio milioni asitoke hapa nyumbani.
Milioni
Milioni.
kwa Tusa huyu.
Sasa ikoje? Mbona yuko vizuri tu?
Huyu Tusa loto kamekaa hapa. Mdogo wangu umekosa ya kuongea. Unamuuza labda. Lazima.
Unataka
Kwa tabia yake hii anapewa mali jioni, asubuhi jioni tunarudishiwa. Hiyo milioni nitaitoa wapi?
sasa mimi najua na hivi kupata milioni. Wewe ili swala sawa? Niachie mimi.
Unaipa, ina maana wewe ndio unayekuja kumtolea mali.
Mimi si ndo kontawa hapa. Mimi si ndo kontawa.
Ukonta umeanza lini ukonta kwenye mali za dadako?
Wewe niachie mimi. Kaona kama hiyo milioni inatoka ama haitoki. Na kuhakikisha dada, milioni lazima itoke. Labda mimi sijawa kalisi.
Naona sasa una mpango wa kumuuza mdogo wako. Umeshamchoka.
Unachukua 800,000 imekuwa nyanya.
Au umemchoka unamuuza.
Ni vitunguu hivyo.
Yaani bora hata vitunguu na nyanya. Yaani uhoho leo umenunua leo kesho imeoza. Pana mtu wa kuozesha milioni hapa. Huyu anarudi vitovu viko nje.
Unajua siamini.
Acha my sweet. Unajua wewe ni mwanamke special sana katika maisha. Yaani sijui kuwa na wewe. Nahisi Mwenyezi Mungu ametukutanisha na sababu zake binafsi. Kwani nahisi kama vile maji nikiwa jangwani nikikuona wewe ndio kidogo napoza kiu yangu. Siwezi kuongea maneno mengi sana ya uongo, ingali ya kweli yapo machache mama.
Unajua siamini.
Kwani
Mimi siamini, maana sikutegemea kabisa kama ningeweza kuolewa. Yaani
my dear, usiwazi, nipo kwenye mchakato na jamaa yangu amekaribia kuja hapa. Tumepanga tukutane naye hapa. Na mazingira pale anakuja kuniachia baadhi ya hela wiki ijayo tu. Sasa nitakuja na kuleta barua.
kwa ina maana mpenzi wangu kweli unakuja kweli kunitolea posa.
Usiwazi my sweet.
Wow. Nakupenda.
Nakupenda sana.
Nakupenda sana. Yaani nahisi kama nilichelewa kupata. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Sidhani kama unanishinda mimi mama.
Mimi ndo nimezidi.
Ah, wewe acha basi.
Ah bwana, mimi nakupenda zaidi.
Jamaa mwenyewe ndio huyu hapa sasa. Wa.
Nakwaje?
Bibi baba.
Si fresh.
Kama kawa.
Poa.
Agiza chochote mwanangu. Mhudumu.
Sio mambo.
Poa, vipi shemu?
Fresh mzee.
Mhudumu.
Mimi mzima, sijui wewe.
Fresh kabisa bwana.
Njoo msikilize huyu.
Naona mmetulia kidogo mnapata upepo.
Karibu.
Wa shemeji yako mwanangu.
Ndio.
Ah, safi kabisa mwanangu.
Njoo msikilize. Vipi lakini?
Sema nini?
Fresh.
Mpenzi wangu.
Naam.
Dada, naomba soda. Nipe Pepsi.
Naombeni mimi niwaache.
Unaondoka mama.
Kikubwa tu rafiki yako kashafika. Sawa.
Ah, shemu, mbona mapema shemu?
Kuwa makini.
Hamna shemeji, usijali. Acha ngoja kwanza niwahi nyumbani. Unajua? Niwahi nyumbani. Asije akanifikiria vibaya.
My sweet. Kuwa makini sasa njiani, unajua tena.
Sawa mpenzi wangu. Mimi tena na wewe nakupenda.
Angalia basi. Wai. Napiga simu mama.
Haya, bye. Mwah.
Wow.
Bye.
Ah, mwanangu chuma hicho.
Wewe mwanangu chuma hicho.
Oa.
Poa, ndio vitu vyangu sasa.
Sita.
Kwa mwanangu mimi sasa hivi sema nini mwanangu?
Mimi naona. Mimi sisemi.
Sema nini?
Yeah.
Kwa mwanangu sio mchepuko.
Asa mchepuko.
Sio mchepuko kabisa mwanangu.
Mimi naona bwana.
Kuna mazingira yangu yale ambayo ulisema kwamba tutakuja kuyamaliza.
Mimi sinakuja.
Oya, kijao mwanangu tuenda wote. Pale nyumbani kwao. Ndio uniskoti mwanangu. Unajua?
Oh, sijali. Sasa hili mbona jambo rahisi tunaenda. Hata ukisema sasa hivi sisi tunaenda.
Fresh, unajua? Pale usiukweni, ukifika angalau kidogo wewe ndio utakuwa mwongeaji sasa. Unajua?
Ondoa shaka ndugu yangu.
Mimi nitajifanya kuwa mpole. Yaani maji baridi.
Wewe ondoa hofu. Hilo limeshafika baba, tumemaliza.
Na wewe sio mwanangu.
Hilo tumemaliza.
Mimi nakuaminia bibi wangu. Sema fresh mwanangu.
Wewe. Sema nini? Mwanangu mimi nakuwa nashindwa kuelewa mwanangu.
Na jambo mwanangu, hivi unajua mselangu sana mwanangu. Lakini ni kwa sababu gani hasa unataka kumuozesha Lizo dada yako?
Sasa sikiliza mwanangu. Unajua mwanangu wewe, shida ni moja ambayo tu hutaki kuelewa. Wale pale wamependana wao kama wao, unaelewa? Alafu mimi mtu wa kiume, alafu unajua ukiwa na dada kuhusu shemeji, unaelewa? Yaani wewe siku zote ukishakuwa na dada, utajia kuwa na shemeji. Sasa yule Lizo yule mwamba yule. Elewa na alafu ndo kama hapo wao wamependana wao. Kipindi wamekutana mimi sio mkutana wapi. Sasa siwezi kuwa na pingamizi.
Sikiliza, umsikurupuke. Wewe Lizo unamfahamu vizuri wewe.
Huo ndio.
Lizo ana wanawake wengi.
Hao watabaki wanajuana wao ndani ya ndoa.
Kwa hivyo nadhani kwamba dada yako pale atadumu. Wanawake hivi.
Unajua nyinyi shida yenu nyinyi vijana nyinyi. Mkiona mwanaume amejipata akatafuta zake mke mzuri, unaanza kupata vikwazo.
Sio kujipata rafiki yangu, mimi nakwambia ukweli.
Kama una stori zingine hapo tayari.
Sina noma. Sawa, lakini utakuja kunikumbuka mwanangu.
Vipi unaenda? Ah bana, kausha bana. Oya, unaenda bro?
Mama kuna mchongo na usikilizia. Yaani wewe mwenyewe utafurahi. Kwanza cha kwanza na kuoa. Cha pili na kujonge bonge la mjumba. Mbona mtaa wote atasema.
Leo mchongo nakwambia mchongo.
Yaani mchongo nasikilizia hapa mtaa wote hapa. Nyumba hakuna. Mimi na ndoto wewe.
Bwana kweli yani.
Usiwaze mama, baada ya wiki mbili utafurahi. Kwanza ni kisi mama.
Kweli.
Na enjoy kuwa na wewe mama.
Kweli usiniangushe basi.
Yaani usiwaze.
Kweli ndio utaniletea zawadi leo.
Huo mchongo ukitiki sasa.
Nataka mchongo utiki.
Baadhi ya vitu vyote ambavyo vinaelekeza umeniambia mama.
Baby, SMS ya nani?
Mwenyewe WhatsApp bwana.
Mbona picha?
Mwenyewe sielewi. Tatu
Imepigwa sasa hivi.
hivi tu mwenyewe. Hakuna mtu hapa.
Hili hili. Hebu hiyo namba.
Kwamba shame.
Shehe, shemu wa nani?
Huyu shame.
Shemu wa nani wewe? Shemu ina maana Lizo wanawake wengi.